Ukisikia Yanga nyumbani kumenoga ndio huku sasa. E bwana, kama ni mara yako ya kwanza ama ikiwa bado huja subscribe, basi ni wasaa mzuri wa wewe shabiki wa soka kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usiachwe nyuma na habari motomoto kama hizi za kimichezo. Bwana, kwa upande wa Yanga mambo yamenoga nyumbani, mambo safi sasa hivi. Lile jambo lilokuwa likisubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki kuhusiana na hatma ya Manara ni ipi pale Young Africans, kwa sababu nafasi yake ilikuwa imeshachukuliwa na Ali bin Kamwe, lakini kamati ilidai kwamba inajadili kuona Haji Sunday Manara kutokana na ukubwa na nguvu pamoja na nafasi yake na heshima kubwa ambayo ameitengeneza pale Yanga, hivyo basi inakuwa ni haki yake ya msingi kuweza kupata cheo na nyadhifa yoyote kwa upande wa klabu hiyo. Sasa rais wa Yanga Hersi Saidi aliweza kufanya mahojiano na wanahabari na alipoulizwa kuhusiana na ipi hatima ya Manara, yeye alidai kwamba kamati ipo inazungumza na kujadili zaidi iweze kuja na maamuzi ambayo Haji Manara yatamfurahisha na atawekwa kwenye nafasi pekee kulingana na vile ambavyo alivyohudumu kwenye klabu hiyo, lakini pia na kwa kuangalia nguvu na jitihada kubwa alizozitumia kuhakikisha timu yake ya Young Africans inazidi kusonga mbele na kupiga hatua kubwa zaidi. Sasa Haji Sunday Manara rasmi imetangazwa kwamba nafasi yake ni kuwa kama nafasi ya uhamasishaji kwa wanachama. Hapa nazungumzia hamasa hii itakuwa ikimfanya Haji Manara kuweza kuzunguka, yani kufanya traveling, usafiri wa hapa na pale kwenda kwenye mikoa mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi na mashabiki wote wa Yanga wanapata haki zao stahiki, hasa kujiunga na zile kadi za wanachama wa Young Africans. Lakini mbali na hivyo pia Haji Manara ameonekana kwa namna nyingine kuwa na uso wa utofauti, kwa sababu alidhani huenda hata nafasi zitakuwa ni ngumu, lakini ameweza kutafutiwa nafasi hiyo kwa kulinda heshima yake na kwa kuwa ni mtu ambaye ametumia nguvu kubwa sana kuleta hamasa katika Yanga na Yanga inatambua uwepo na thamani yake, hivyo basi ndio maana amepewa nafasi hii.